Jamani wapendwa wangu, hapa kuna scholarship inaitwa Lester B. Pearson International Student Scholarship. Hii scholarship bwana iko Canada. Na hii scholarship ni kwa ajili ya undergraduate. Kama una ndugu, una jamaa, unajua yuko labda form 5, yuko form 6 tuseme kwa sasa yuko form 6, mwakani anamaliza form 6 yake. Kwa hiyo mwanawane, usisite kushare hii taarifa na watu wengine, wanaweza wakajifunza au na wao wakajaribu kuomba. Huwezi jua, ikawa sio kwako, ikawa kwa mwingine akapata. Kwa hiyo ni swala tu la kushare, usiache kushare, kusubscribe na watu wengine waendelee kujoin. Ni hayo tu. Sasa niko hapa kuwasaidia, kuwadadavulia hii scholarship. Najua wengi inawezekana mnaijua lakini hamjui inafanyaje kazi, na kuna wazazi wanahisi kwamba scholarship lazima uombe baada ya mtoto kumaliza shule. Mwisho wa siku unapata changamoto. Muda unafika mtoto anatakiwa aende shule lakini hawezi kwenda kwa sababu ulichelewa kuomba. Kwa kuidadavua. Anasema hivi, scholarship ni prestigious and competitive award for international undergraduate students at the University of Toronto, U of T in Canada. Kwa hiyo hii scholarship iko Canada. Na kweli ina ushindani mkubwa, lakini huwezi jua kati ya watakaopata labda na wewe ndio mwanao atakuwa yumo ndani. Kwa hiyo huwezi jua, ni swala la kuthubutu. Usipothubutu, vitu haviji bila kujaribu, vitu haviji bila kuwa na moyo wa ujasiri wa kuthubutu vitu. Mwanawani. Kwa hiyo niko hapa kukutia ujasiri, niko hapa kukuelekeza, nipo hapa kusoma yaliyomo ili uone. Inawezekana upate taarifa lakini mimi nimeona ni share. Tunaendelea. Kwa hapa anasema hivi, coverage and value. It is a full funded scholarship covering the full cost of standard 4-year undergraduate degree programs which typically includes, ina include nini hii sasa? Kwa, ni ya miaka hizi minne. Na miaka hizo 4 years unaenda kusoma nini? Undergraduate. Kwa hapa anasema ina cover full tuition fees for 4 years. Kwa miaka minne yote itamlipia kila kitu kuhusu mambo ya karo. Full residence and meal plan support, itampa makazi, itamsaidia msosi, itamsaidia. Hebu jamani mwanawane, mtoto akipata hii, sio unajua kabisa hapo mambo ni mazuri. Cha tatu, books and academic materials allowance, watampa allowance kwa ajili ya nini? Ya vitabu na vitu vya shuleni, material ya kutumia labda. Huwezi jua labda mambo ya internet ni wanaweza wakampa vyote kwa sababu ameshasema kuna allowance ya material. Dental and compulsory university fees. Kwa fees zote zinazotakiwa chuoni za muhimu zote za lazima lazima watamsapoti. Kwa nini mwanawane ushindwe kuthubutu kuomba hii scholarship kwa ajili ya mwanao yuko form 6 sasa hivi? Usiogope. Tunaendelea kudadavua. Lakini wameandika hivi, approximately 37 students worldwide are named Pearson Scholars each year. Kila mwaka wanapata watoto 37 vijana wanaenda wapi? Kusoma University of Toronto. Haya, criteria gani wanazitumia kuona huyu mtu anastahili kupewa, huyu mtu astahili? Kwanza wanasema to be eligible to apply you must meet the following criteria. Ya kwanza, international status. International status, you must be an international student. Unatakiwa uwe international student. Bracket, a non-Canadian requiring a study permit. Kwa lazima awe mtu ambaye sio mtu wa Canada, ambaye anatakiwa apate vile kibali cha kusoma. Opo, umeelewa? Nyingine anasema international students attending high school in Canada are eligible. Hata walioko Canada ni ma international student, lakini wanaohitaji ambao wana nani tunasema wako kule wanasoma lakini ni international student, wanaweza wakaomba. Kama yuko Canada anaweza akaomba pia kule, naye hana shida, anapata. Mbili, current senior or graduate. You must be in your final year of secondary school or have graduated no earlier than June of the current application year. Huu mwaka sasa tulipo hapa tuko mwaka 2026. Kwa hiyo mtu ambaye amemaliza high school kuanzia Juni 2026 mpaka mwakani, yani mpaka ule muda ambao unatakiwa mtu aombe, ukiwa na hivyo vigezo tu wewe hauna shida, utamaliza hata mwakani, hakuna shida, ila tu wewe umeanza kumaliza labda Juni.
Kwa hiyo kuanzia Mei huko hakuna kitu, unapoteza tu muda wako. Incoming first year, you must plan to begin your studies at U of T in the upcoming September fall term. Kwa hiyo wewe malengo ni mwakani 2027 mwezi wa 9 ndio utaenda kusoma University of Toronto. Kwa hiyo mimi ninaamini walioko form 6 kwa sasa ndio wanaokuwa wanaweza kuomba. Kama una mtoto yuko form 6 unaweza kufanya mazingira ili huu uthubutu. 4, no prior post secondary, yani mtu ambaye amemaliza secondary hiyo sijui vyuo sijui wapi ana university haruhusiwi, hauko eligible tu, haustahili kupata hii scholarship. Tunaendelea how the application works. Kuna step tatu wanazielezea hapa. Ya kwanza ni high school nomination. Kwa shule yako lazima ikusuggest, ikuchague. Huwezi ukaomba tu kama shule haijakuchagua. Kwa hiyo wewe kwa sababu unapenda mtoto wako aje, unaenda shuleni unawaomba. Kama wajua hata mfumo, unawaomba waende wakusaidie, wakajaze taarifa ili wewe wakuchague. Wao wakuidhinishe kwamba sisi huyu ni mwanafunzi wetu na anafanya vizuri darasani, anazidi wenzie. Kwa hiyo kuna vitu lazima watajaza. Kwa hiyo ni kwenda kuongea na shule yako pendwa, shule ya mwanao. Kwa anasema each high school can nominate only one student per year. Kwa kila shule waga wanaruhusiwa tu mtu mmoja kwa mwaka. Kila mwaka mwanafunzi mmoja tu, sio kila wanafunzi wengi. Kwa hiyo utaenda shuleni kwako kimya kimya, utaongea na mwalimu atakusaidia. Namba 2, U of T admission application. Kwa hiyo University of Toronto application. Yaani kule chuo, shule wakishajaza vitu watatuma. Wakishatuma na wenyewe watafanyia process, watakutumia linki. Kwa hiyo ya tatu anasema scholarship application. Once U of T receives your school's nomination and your admission application, you will receive a private link to complete the online Lester B. Pearson Scholarship application. Kwa hiyo shule ikishatuma kule chuoni wakapokea, wakafanyia mchakato, watakutumia linki wewe kwenye email yako na wewe utaenda kukamilisha maombi ya hiyo scholarship. Opu mwanawane kwenye vigezo umeelewa na naamini hautokwama, utaenda tu shuleni utaongea nao watakusaidia. Anasema standard annual deadlines. Kwa hapa uwe na vitu hivi makini uvijue mapema ili usipate changamoto. High school nomination deadline, ili chuo kama chuo kinakwenda kukuingiza kule chenyewe kimekucha, yani ndio amechagua mtoto wako. Chuo wanaruhusiwa kujaza taarifa mpaka deadline yake ni tarehe za mwanzoni za mwezi wa 10. Alafu U of T admission deadline kule kwenye admission wanataka kufanya kazi mwezi wa 10 katikati watatuma labda taarifa kwako. Kwa scholarship application document submission, wewe kama mzazi utapokea, ukibahatika ukapokea linki, utaenda kujaza taarifa. Deadline yao ni early mwezi wa 11. Kwa hiyo mwanzoni mwa mwezi wa 11 wanafunga dirisha. Result announced, watatangaza matokeo kati ya mwezi wa kwanza mpaka wa 4. Kwa hiyo mwanawane, usikome, usiogope kwenda kuomba kwa ajili ya mwanao. Unataka mwanao asome nje, lakini kwa nini uchelewe na mtoto wako yuko form 6 na mwakani anamaliza na vigezo anavyo? Issue ni kwenda shuleni kuongea. Kama ni mwanafunzi anafanya vizuri, ongea na walimu, mimi nataka mwanangu aende sehemu fulani. Unaenda unawashawishi mwalimu akusaidie. Anawezekana akasema hajui, ni kutafuta tu linki hapa, unaingia unaenda kufanyia kazi, mwalimu aingie afanye, mwalimu akishafanya vya kwake akajaza, kwa sababu shule ndio itaonyesha kweli huyu mwanafunzi ana sifa na nini, anaongoza darasani. Wewe vyote hivyo utavikuta pale. Kwa hiyo mwanawane, usiogope kwenda shule anakosoma mwanafunzi au kuongea na walimu wake, kuongea na mkuu wa shule, kuongea na akademiki, watakusaidia. Mwisho wa siku ukifanikiwa, taarifa zitatumwa baadaye, utapokea taarifa kwenye email. Tengeneza email ya mtoto wako, unajua yuko shule hana email, tengeneza email kwa ajili ya mtoto wako ili taarifa zote zinaingia, unasoma kama mzazi, umsimamie mtoto wako kwa sababu unapenda aende kusoma nje. Kwa hiyo ndio hayo tu nimeona ni share na wewe mwanawane, usipate tatizo, usipate changamoto. Nashukuru kwa kunisikiliza, lakini usisahau kugonga like, usisahau kusubscribe, usisahau kushare na wengine wajifunze. Inawezekana unatafuta na wengine wanatafuta, hujui ni bahati ya nani kutoka. Ni hayo tu mwanani, niseme bye bye.